Ya Elima, roho ya Elima. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Nataka uchukue karatasi yako, kwa maana nataka kuzungumza juu ya roho ama uchawi wa Elima, ama unaweza andika madhara ya uchawi wa Elima, lakini topic yangu ni kwamba spirit ama roho ya Elima uweze kuielewa, alafu baadaye nitawaelekeza watu katika maombi mahali hapa ili tuweze kukemea na kuja kinyume na hiyo spirit katika maisha yetu. Hiyo ni roho ambayo imetawala watu wengi katika maisha yao katika siku ambazo tunaishi. Hiyo roho ya Elima imetawala katika makanisa na imetawala katika nyumba za watu za kawaida. Unapata kwamba hiyo roho kabla haujaielewa, kabla haujaijua, unaweza dhani ya kwamba mambo ambayo yanatokea ni mambo ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yanayotokea yakiongozwa na spirit ya Elima ni mambo ambayo saa zingine huonekana ya kawaida. Wakati mwingine mambo kama hayo huwa mtu ukiambiwa kwamba ni spirit ya uchawi iko nyuma yake, mtu anaweza kuambia kwamba umechanganyikiwa, kwa sababu mara mingi haieleweki. Na spirit ya Elima, roho ya Elima ama mchawi Elima aliwahi kuwaroga. Roho hiyo ikiwa juu ya watu, anaweza kuwa na uwezo wa kuroga hata kanisa. Hata wachungaji wanarogwa na hiyo spirit ya Elima. Hata manabii katika Biblia nitakuja kufundisha uone jinsi mitume wa Bwana. Kuna wakati ukienda kuuliza mchungaji ya kwamba je, kuna mtume katika kanisa amewahi rogwa, katika Biblia amewahi rogwa, atakuambia kwamba hakuna mchawi yeyote alikuwa na uwezo wa kuroga mtume yeyote. Lakini leo nitakuja kuambia kwamba huyu mchawi Elima madhara yake yaliwapata mpaka mitume wa Bwana, yaliwapata mpaka manabii wa Bwana. Kwa hivyo kama manabii na mitume, kama mtume Paulo anaweza kurogwa na huyu mchawi, ina maana ya kwamba ni mchawi hatari sana ambaye lazima mtu uweze kumwelewa na kujua ya kwamba hii spirit inafanya kazi gani katika kanisa la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mchawi Elima, Elima ni mtu gani? Elima ni mchawi ambaye alikuwa anakaa katika kisiwa kimoja kinaitwa Pafo. Katika kisiwa cha Pafo, hapo ndipo kulikuwa na mchawi huyu ambaye alikuwa anaitwa Elima. Na mchawi ambaye amefika kiwango kama hicho ni mtu ambaye ana kiwango cha kuitwa nabii. Ina maana ya kwamba kuna watu ambao unaweza muona anaitwa nabii, lakini kumbe juu yake kuna spirit ya Elima iliyo juu yake. Unapata kwamba mtu anaitwa nabii Elima mchawi, nitakapokusomea mahali hapa, unapata kwamba alikuwa katika kiwango ambacho watu walikuwa wanamuogopa mahali ambapo alikuwa anakaa. Hata wafalme walikuwa wanamuogopa. Na Elima alikuwa na uwezo wa kuweza kuwaroga watu mpaka akawaroga watu ambao walikuwa katika nyumba za Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Elima alikuwa na uwezo pia wa kusababisha watu waache kumwabudu Bwana, waje wamwabudu shetani kupitia kwa uchawi wake ambao anaitwa Elima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nao nataka nikupee historia kidogo ya mitume wa Bwana mahali hapa, jinsi walivyokuwa uchawi wa Elima unavyoweza kuadhiri mtu. Nataka uelewe ya kwamba huu ni uchawi ambao hautumiki tu katika nyumba ama kule nje, lakini uchawi wa Elima unatumika mpaka hata katika makanisa. Unaweza mroga, unaweza mwadhiri mchungaji, unaweza adhiri waombezi, unaweza adhiri mtu nabii ambaye anasikia sauti ya Bwana, bado uchawi wa Elima unaweza mwadhiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ina maana kwamba punguza hai, toa hai kidogo. Haleluya.
Amen.
Nao nataka tuone pamoja na wewe, tuone maandiko ya Bwana yanasema namna gani. Nataka tukuje na katika kitabu cha Act, Matendo ya Mitume, Wa 13 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Tunataka tuone kwamba ni nini kinaendelea. Nataka uende pamoja na mimi vizuri sana. Kuna mambo nataka kufunza mahali hapa. Utakapojua haya maneno hautashindwa na huu uchawi. Katika kesha ambayo tumekuwa nayo on Friday, nimekuwa nikizungumza juu ya uchawi wa manuizo, na wale ambao walikuwa mahali hapa najua kwamba walifaidika sana, kwa sababu tuliwafunza jambo na tukakemea huo uchawi. Nikasema kwamba manuizo ni uchawi ambao mtu anaweza tamuka ukiwa na force ya mapepo nyuma yake ukasababisha kitu katika maisha yako. Na nikasema ya kwamba uchawi wa manuizo ni uchawi ambao mtu anaweza jinenea baraka ama anaweza nena laana. Ina maana ya kwamba uchawi wa manuizo, mganga alikuwa na uwezo wa kubariki na kuweza na pia kuweza kulaani. Kwa sababu Biblia inasema maana gani? Ya kwamba Balaamu akaandikiwa barua na Balaki ya kwamba najua ya kwamba una uwezo, ya kwamba mtu ambaye wewe unamlaani analaaniwa na mtu ambaye wewe unambariki anabarikiwa. Ina maana kwamba kumbe huyu mchawi Balaamu alikuwa na uwezo wa kulaani na kubariki, lakini pia kuna uwezo Mungu akamwambia Ezekieli ya kwamba na wewe mwanangu, simama mahali hapa ukanushe kila maneno yote ambayo walizungumza kinyume na Israeli. Na ndio sababu usiku ambao tumepita tumekuwa katika mambo ya kukanusha. Uchawi wa manuizo hauwezi katishwa, lakini uchawi wa manuizo unaweza kanushwa. Uchawi wa manuizo unaweza rudishiwa yule ambaye alikuwa ameutamka ili aweze kukoma. Uchawi wa manuizo leo wanaweza kuroga ukaukanusha unapotembea, tena kesho ukarogwa na huo uchawi wa manuizo, kwa sababu maadamu wachawi wangalipo wanaendelea na shughuli zao, kwa sababu maadamu wachawi wanaishi leo watakuroga. Utakapokanusha uchawi ule, ukifika pale mbele ataona haujarogwa tena, atajaribu kukuroga. Lakini katika uchawi wa manuizo, Bwana anamwambia Ezekieli ya kwamba Ezekieli mwanangu, simama ukanusha hayo maneno. Unapokanusha hayo maneno yanamrudia mwenyewe. Unapokanusha kifo chako kinamrudia aliyenena kifo juu yako. Unapokanusha magonjwa yanamwendea aliyenena magonjwa juu yako, na the more anaathirika, anaachana pamoja na wewe. Ninasema namna gani? Nimekuja kukanusha kila maneno yote walionena katika maisha yako, katika nyumba yako, katika jamii yako. Walinena kushindwa, wewe hautashindwa. Walinena ya kwamba usiendelee mbele, wewe utaendelea mbele. Nina reverse maneno yote walionena kinyume na maisha yako. Nina reverse maneno yote, kila vyakula ambazo walikuwa wanakupatia katika usingizi, kila madhabahu ambayo waliyainua juu ya maisha yako, na yageuza yote yakawaelekee wote. Kwa maana maandiko inasema hakuna silaha itakayofanyika kinyume na sisi itakayofaulu. Kila silaha za wachawi, kila silaha za waganga, kila silaha za wanajimu walionena katika maisha yako, inazigeuza zote ziwaelekee wenyewe. Inayageuza yote maneno yao yawaelekee wenyewe, laana zao ziwaelekee wenyewe. Walinena utakufa, ni wao watakufa. Walinena utashindwa, ni wao watashindwa, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hivyo mchawi Elima, Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume 13 mstari wa kwanza, maandiko ya Bwana yanasema hivi: na huko Antiokia katika kanisa lilikuweko, palikuwa na manabii na waalimu, nao ni Barnaba. Nataka ushike maneno vizuri ninapoanza kuzungumza mahali hapa. Katika kanisa la Antiokia kulikuwa na manabii na walimu. Haleluya.
Amen.
Kumbe katika mambo ambayo nataka kuzungumza mahali hapa, sizungumzii watu ambao wamerokotwa barabarani tu, sizungumzii washirika wa kawaida katika makanisa. Ninazungumzia mtu ambaye katika kiwango cha unabii. Na ukiona Biblia imemuita nabii, ina maana ya kwamba kuna sauti ya Bwana ambayo anaisikia.
Pia kuna waalimu ndani ya hao watu ya hiyo kanisa. Kanisa hilo lilikuwa limebarikiwa, lilikuwa na waalimu na lilikuwa na manabii, na hao watu wanaitwa hivi, nataka unipate eti na huko Antiokia katika kanisa lililoko huko lililokuwako palikuwa na manabii na waalimu, nao ni Barnaba. Kama unaweza andika, unaweza andika Barnaba. Nabii wa kwanza alikuwa ni Barnaba. Kukawa na Simeoni aitwaye Mnigeri, Lukio Mkirene na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode na Sauli. Kulikuwa na watu wangapi? Watu watano. Na katika hao watu watano Biblia inasema hivi ya kwamba katikati yao kulikuwa na mtu ambaye anaitwa Sauli. Sauli ndiye Paulo. Haleluya. Kulikuwa na nani? Sauli ndiye anaitwa Paulo. Kukawa na Barnaba katikati ya watu wengine. Hao wengine siwagusi kwa sababu nataka kwenda na hao wawili. Kwa hivyo hao watu walikuwa wanafanya kitu gani? Mstari wa pili unasema hivi, basi hawa walikuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga. Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Haleluya. Kulikuwa na manabii wa Bwana na walimu wakiwa wanafundishana, wakiwa wanafanya ibada, wakiwa wamefunga. Ina maana walikuwa katika maombi. Na walipokuwa katika maombi, usiponipata vizuri hautanipata mbele. Hii ni introduction na kuwekea msingi mzuri ili uweze kuelewa madhara ya uchawi wa Elima. Hapa kuna mitume wa Bwana. Kuna mtume ambaye ameandika vitabu mingi sana, anaitwa Sauli, ambaye wakati mmoja alienda katika kanisa akawaangamiza watu, ambaye Bwana Yesu Kristo alimuonekania, ambaye alizungumza na Bwana, ambaye macho yake alikuwa kipofu, Bwana akamponya. Na baadaye akawa amepewa mwingine ambaye anaitwa Barnaba. Walikuwa na sifa za utume, walikuwa na sifa za ualimu, walikuwa na sifa za unabii ndani yao. Kumbe mtu ambaye anafanya kazi ya Bwana lazima Mungu anampea kipawa cha kufanya kazi yake. Bwana anapokuchagua anakupea kitu ambacho utaenda pamoja nacho. Hapa kuna watu wanachaguliwa, Bwana anaachia sifa za utume ndani yake. Haijalishi background zako zimekuwa namna gani, haijalishi umetoka katika ukoo ambao umefanya mambo gani. Unaweza toka ukazaliwa katika nyumba ya mganga ukawa mchawi ambaye unawaogopesha watu. Kesho Bwana akakugeuza ukawa nabii wa Bwana ukafanya mambo makubwa. Bwana Mungu hana upendeleo. Biblia inasema namna gani hii ya kwamba Paulo, ya kwamba mtumishi wa Bwana Petero alipowabatiza watu akawawekea mikono, Roho wa Bwana akaja juu yake. Petero akashangaa akasema, kumbe Bwana hana upendeleo. Na mimi nasema namna gani hii ya kwamba Bwana hana upendeleo. Haijalishi walisema namna gani katika maisha yako, katika nyumba yako, katika jamii yenu, haijalishi msingi ya kwenu iliandikiwa namna gani. Wanaweza waandikia kushindwa, lakini Bwana hana upendeleo, anakuja kukuponya tu. Wanaweza kuandikia ya kwamba hautaoleka, lakini Bwana hana upendeleo, atakuja kukupa mke. Wanaweza kuandikia ya kwamba hautaoa, lakini Bwana hana upendeleo, atakuja kukupa mume. Wanaweza kuandikia ya kwamba hamutasoma kwenu, lakini Bwana hana upendeleo, malecturer watatoka kwako. Wanaweza kukuandikia ya kwamba mtakufa maskini, lakini Bwana hana upendeleo. Magorofa na magari zinaweza elekea kwako. Ninatangaza nguvu za Bwana juu ya maisha ya mtu mahali hapa, nageuza maneno yote waliozungumza kinyume na maisha yako. Walisema ya kwamba wewe utakaa ukihangaika, Bwana alete Maisha yako Bwana alete machozi ya furaha tena katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nao maandiko yanasema nini? Eti kumbe hapa kuna watu wanataka kwenda kwa kazi ya Bwana. Biblia inasema kwamba wakiwa katika mafungo, wakiwa wametulia, eti Bwana akazungumza. Sisemi mtu mwingine alizungumza, nataka unipate. Kama unaweza andika, andika Mungu alimchagua Paulo na Barnaba, kwa sababu nitakuja kupea kitu hapo. Kama unaweza andika, andika Barnaba and Paul was chosen by God himself. Haleluya.
Amina.
Nataka kukupa kitu. Kuna kitu kinaniuma sana ndani ya moyo wangu wakati ninapata kwamba watu wanakimbia kutafuta mambo bila kutaka kutafuta elimu ya Bwana. Kuwapata wachungaji ambao wanatumainisha watu vitu bila kutaka kuwafunza neno la Bwana. Iliniuma sana wakati niliona Mombasa ya kwamba Waislamu wamekaa mahali alafu wamemuita dada mmoja ambaye amekaa kanisani miaka zaidi ya 10 kwa sababu tu alikuwa anafuata muujiza, hana elimu ndani yake. Wanamchanganya na maneno alafu wanakubali ya kwamba sasa mambo ambayo wanamwambia ni ya ukweli. Imagine mtu akikuuliza swali kama hili, anasema hivi, eti Yesu Kristo akasema, ati Bwana atasema, eti watamwambia Bwana tulitoa mapepo kwa jina lako, tulifanya miujiza kwa jina lako. Bwana atasema siwajui, ondoka, siwajui. Alafu anauliza yule mama ati wewe ni watu gani hufanya miujiza? Mama akajibu wa Kristo. Ni watu gani hutoa mapepo? Wa Kristo. Bwana anasema atasema nini? Siwajui. Alafu unakubali, anasema kumbe Bwana hawajui wale ambao wanafanya miujiza, bila kusomewa nyuma ujue kwamba statement imetoka wapi. Mjifunze wa Kristo kusoma neno. Kula neno la Bwana likae ndani yako. Likishakaa ndani yako, wewe hautadanganywa na matapeli kule nje. Haleluya. Unahitaji kujua neno la Bwana. Unapojua neno la Bwana litakuweka huru. Utatembea bila kuogopa. Ukikutana na Elima mchawi utajua kwamba huyu ni Elima mchawi. Ukikutana na mganga utajua huyu ni mganga. Wengine watakuja na Biblia, watakuja wamebeba Biblia lakini ni wachawi. Watakuja wamebeba neno na wanasema kwamba wanahubiri lakini ni wachawi. Lazima uwe na nini? Na neno ndani yako. Praise the name of the living God. Hallelujah. Neno ni Mungu mwenyewe. Neno ni Kristo. Ukiwa na neno una Kristo ndani yako. Mtu hawezi kukudharau. Ukiwa na neno una nguvu ya kufanya chochote ambacho unakihitaji. Ukiwa na neno hauogopi kubishana na wachawi. Ukiwa na neno hauogopi waganga, kwa sababu neno limekaa ndani yako. Praise the name of the living God. Hallelujah. Now, mstari wa 3 nasema hivi, ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Hawa manabii na mitume wa Bwana wakakutana pamoja, wakawa wanaomba, na baadaye Bwana akanena akasema kwamba nitengee Paulo na Barnaba kwa kazi ambayo niko nayo. Nataka kuwatuma waende katika mataifa, nataka kuwatuma wahubiri Injili. Nitengee mtu kwa ajili ya mji wa Eldoret, nitengee mtu kwa ajili ya nchi ya Kenya, nitengee mtu kwa ajili ya Afrika, nitengee mtu kwa ajili ya walevi wanaokaa mitaani. Haimaanishi ya kwamba hawa mitume walijiondoa, walijibeba wenyewe, wakakuwa na kiburi alafu wakaondoka. Watu wengi wamependa kuangalia mwisho wa watu alafu wanaanza kuwatengenezea makosa nyuma. Jinsi wale watu watatu walimwendea Ayubu Kwamba inaonekana mapigo ambayo unapigwa ni kwa sababu ya dhambi ambayo umeitenda. Watu wengine ukiona wanaanguka haimaanishi wametenda dhambi, ni kwa sababu waliwahi kutana na mchawi mbele yao, ndio imefanya wakaanguka. Alikuwa mhubiri mzuri, alikuwa anakemea mapepo, lakini alipokutana na mchawi injili yake ikaanguka. Kuna wengine mtaona muache kuwapiga. Ndio sababu unapata kwamba unashangaa mchungaji alikuwa mzuri, alafu ghafla anaondoka kwenye ramani ya wachungaji, anaingia. Alikuwa mchungaji mzuri akihubiri, kesho anageuka anaanza kuuza madawa. Alikuwa mhubiri mzuri, anageuka kesho anaanza sarakasi, anapatikana katika scandals aina tofauti tofauti. Alafu wachungaji watatu wanne wanashikana pamoja, wanaanza kumsengenya, wanampiga, wanatafuta ili waweze kugawana washirika wake, bila kujua ya kwamba kile kilikula ule mchungaji kinaweza kukula na hata wewe ambao unang'ang'ana nao. Haleluya! Ikiwa roho ya Elima itawaangusha manabii, itawafanya watu wateseke, basi inaweza kupata mshirika wa kawaida. Haleluya! Sasa hapa kuna watu, maandiko yanasema hivi, baada ya Mungu kumchagua watu wawili, Paulo na Barnabas, Bwana anasema kwamba eti watumishi wake wakaweka mikono juu yao wakawaombea kuenda salama. Nataka upate huu mwelekeo na kupea ramani ili nitakapofika pale mbele nikiingia kuanza kuingia ndani ya maji makubwa uweze kuelewa nje nilisema nini. Nimekuambia kwamba kuna watu wawili wanachaguliwa. Hao watu ambao wanachaguliwa wanaenda kwa kazi ya Bwana, na hawajachaguliwa na mtu wa kawaida, wamechaguliwa na Mungu mwenyewe. Na baada ya kuchaguliwa na Mungu mwenyewe, kuna manabii na walimu wanawawekea mikono ili waende kwa kazi. Haimaanishi ya kwamba kuwekewa mkono itazuia vikwazo nyuma mbele yako. Haimaanishi ya kwamba kuja kanisani itazuia watu kukuinukia. Haimaanishi ya kwamba kuokoka haitazuia watu kuja kupigana pamoja na wewe. Watakuja kupigana na wewe, lakini ashukuriwe Bwana kwa sababu anawasaidia watu wake. Hata kama watatupiga hawatatumaliza, hata kama wataturoga hawatatuangamiza, hata kama watatulaani laana zao hazitatushinda katika jina la Yesu Kristo. Haimaanishi ya kwamba ukiingia katika nyumba utakuwa tu unalala. Imeandikwa hakuna uchawi katika nyumba ya Yakobo. Sasa unalala tu? Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Watakuja. Guza mwenzako mwambie kukuja watakuja.
Kuja watakuja.
Mguze mwambie kukuja watakuja.
Kuja watakuja.
Haleluya.
Amen.
Kuwa tayari. Hello. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now I want you to get me very well. Tukuje katika kitabu cha Wagalatia. In the book of Galatians chapter number 2. Yes, Wagalatia 2 mstari wa kwanza. Kisha baada ya miaka 10, yes, kisha baada ya miaka 14 nalipanda tena kwenda Yerusalemu pamoja na Barnaba. Huyo ni nani? Paulo. Baada ya miaka 10, ina maana kuna mambo yalitendeka nyuma. Hayo mambo ndio nitakuja kuzungumza na wewe. Nataka tujue ni mambo gani ambayo yalitendeka nyuma. Haleluya. Lakini kumbuka Wagalatia iko mbele ya watu gani? Ya Warumi, yani ya Matendo ya Mitume. Ina maana mambo ambayo nakuzungumzia sasa hivi ni tofauti na mambo ambayo utaipata katika Matendo ya Mitume 13. Haleluya. Sasa anasema hivi, baada ya miaka 10 na ngapi? Baada ya miaka 14 nalipanda tena kwenda Yerusalemu baada ya kuombewa, baada ya kutiwa mikono, baada ya Bwana kunena. Ina maana wakati wa Kutengeneza kolabo ya watu wawili. Nataka kufunganisha watu wawili pamoja, ili hao watu waendelee na safari yangu, ili hao watu wafanye kazi yangu. Akamchukua Barnaba, akamchukua Paulo, akawaweka pamoja, wakaekelewa mikono, wakaenda katika kazi ambayo nitakuonyesha. Lakini baada ya kuenda katika kazi, Biblia inasema kwamba Paulo anakuja sasa mbele. Hatujajua nini kilitendeka pale nyuma, lakini kuna kitu kinatokea mbele. Anasema namna gani? Ya kwamba baada ya miaka 10, vitu fulani baada ya kutendeka miaka 10, ya kwamba baada ya miaka 14, ya kwamba sasa mimi na Barnaba tena tunapatana, tunakuja katika kitu kimoja. Hicho kitu tutakuja kukijua, lakini Biblia inasema hivi ya kwamba pamoja na Barnaba nikamchukua na Tito pamoja nami. Wakamchukua nani? Tito. Ushike hiyo maneno vizuri, kuna mahali nakupeleka. Ushike hiyo maneno vizuri. Baada ya miaka 10 Barnaba na Paulo walichukuana, na katika kuchukuana kwao walimchukua mtu mmoja ambaye anaitwa Tito. Kuna kitu nataka uvute mahali pale, ya kwamba hawa wanakuja kutana baada ya miaka 10, na baada ya miaka 10 nataka tujue nini kilitendeka. Lakini wanasema kwamba walimchukua Tito pamoja nao. Nami nalikwenda kwa kuwa nalifunuliwa, nikawaeleza injili ile nihubirio katika mataifa. Lakini kwa faragha alikuwa anafunuliwa kuwaambia watu mambo ambayo alikuwa amehubiri katika mataifa. Anaelezea Tito pamoja na Barnaba. Ina maana ya kwamba kama Paulo anakuja kuelezea Tito na Barnaba mambo ambayo alikuwa anahubiri nje, na hapa waliwekewa mikono waende pamoja, ina maana kwamba hawa watu miaka 10 hawakuwa pamoja. Sio kama unanipata? Waliombewa waende namna gani? Pamoja. Lakini baada ya miaka 10 mimi na Pastor Boaz tumeombewa tutembee pamoja. Sasa kila penye tunaenda tunaendanga pamoja. Lakini baada ya miaka 10 unanipata niko na Pastor Boaz, naanza kumwambia mambo ambayo nimekuwa nikifanya mahali fulani. Ina maana Pastor Boaz hajui ya mambo ambayo nilikuwa nayafanya. Na kama hayajui, ina maana ya kwamba hakuwa pamoja na mimi. Kumbe kuna uwezekano watu wakaombewa wawili, baadaye wakatengana, wakakosa kuenda pamoja. Ikiwa hawatakuwa makini, kuna uwezekano mkaishi pamoja, kesho mkatengana. Kuna uwezekano mkaanza kazi pamoja, kesho mkatengana. Kuna uwezekano mkafungwa katika nira moja, kesho mkatengana. Haleluya! Baada ya miaka 10 Paulo na Barnaba wanakuja pamoja, wana Tito katikati yao, lakini Paulo anamwambia mambo ambayo amekuwa akiyafanya, na anasema tena ni kwa faragha. Niliwafunza mahali hapa juu ya neno faragha. Nikakwambia kwamba faragha ni wapi? Faragha ni wapi? Mahali pa siri. So alikuwa anawaambia katika siri. Haleluya. Nataka unipate. Funza kitu mahali hapa. Na kufunza kitu ili tukienda katika maombi uende katika maombi vizuri. Sasa mstari wa 3. Oh, mstari wa 2. Nami nalikwenda kwa kuwa nalifunuliwa, nikawaeleza injili ile nihubirio katika mataifa, lakini kwa faragha, kwa hao walio wenye sifa, isiwe labda napiga mbio bure au nalipiga mbio bure. Lakini Tito aliyekuwa pamoja nami, naye ni Myunani. Tito ni mgani? Myunani, si Myahudi. Hakulazimishwa kutahiriwa, bali kwa ajili ya ndugu za uongo walioingizwa kwa siri, ambao waliingia kwa siri ili kuupeleleza uhuru wetu tulio nao katika Kristo Yesu, ili watutie utumwani.
Alipokuwa anazungumza, kuna mtu anaitwa Tito ambaye hajatahiri. Na katika sheria za Kiyahudi mpaka siku ya leo, mtu ambaye hajatahiri hawezi kanyaga katika hekalu, na wacha katika madhabahu, katika hekalu hawezi kanyaga. Wanasema ni mchafu. Na ndio sababu Biblia inasema katika kitabu cha mambo ya Walawi, Biblia inasema hivi ya kwamba na mkiwa katika hema zenu, ya kwamba tafuta jembe kidogo uwe nalo, ili unapoenda choo uchimbe shimo lako, uende pale choo ufunike, ili wakati wa usiku Bwana anapotembea, kumbe Mungu anatembea wakati wa usiku katika boma za watu. Anapotembea asikutane na uchafu. Akikupata uchafu anawachana na wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuwa makini mbali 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 na uchafu wa rohoni kuukataa. Pia jifunze sana kukataa uchafu wa mwili. Ukiona unaweza kaa mbali, unakaa karibu na mtu mpaka unaona mtu ameangalisha mapua pande hii na wewe uko pande hii, jua hata Bwana anaweza kaa namna hiyo kwako. Haleluya.
Amen.
Nafunza mtu kitu.
Yes.
Apostle hapo mahali toka hapo. Nitoke hapo.
Sijazoea.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa baada ya hawa ndugu kukua pamoja, Biblia inasema kwamba kumbe kulikuwa na spy, wapelelezi ambao walikuwa wanapeleleza mitume kuhakikisha kwamba wanawafungia. Ukitaka kupanuka uende mahali fulani, wanakufungia. Kuna watu watakufungia ili usiingie mahali fulani. Kuna watu kazi yao itakuwa tu ya kuambia kwamba tuko pamoja, lakini wako makini sana kuhakikisha kwamba haufiki mahali penye unataka kuenda. Hao wanaitwa spiritual spies, monitoring spirits, ambao watakwambia Paul, mimi na wewe hasitawahi kuacha, nasimamanga na wewe, nitasimama na wewe hata watu, mimi nitakuwa wa mwisho kukuacha. Lakini kukitokea kidogo hivi utakuja kugundua, kumbe aliyekuwa anasema anasimama pamoja na mimi, huyo ndiye anafanya hata wale wanaonipiga wanajua udhaifu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Sema kuanzia leo, katika jina la Yesu Kristo, ninakataa wapelelezi wa kiroho wanaokuja katika maisha yangu kupeleleza moyo wangu, kupeleleza maisha yangu ili kunishitaki kwa shetani. Kuanzia leo ninafunga macho yao wasione tena katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kama unaamini unaweza piga makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo. Now listen to me. Katikati yao kulikuwa na Barnabas na Paulo na Tito, lakini wanasema kwamba Tito, hawa jamaa walijikaza wasimtairi, walimpenda. Upendo unasababisha mtu kwenda na wewe jinsi ulivyo.
Amen.
Ukiona mtu ambaye anapenda kucomplain kwa mwenzake, hampendi. Upendo huvumilia mtu, hufanya mtu akasonga na wewe hata licha ya udhaifu ambao uko nao, anaweza songa na wewe. Upendo unafanya mtu anayetaka kupiga mbio za haraka akaenda pamoja na kiwete kama amemshikilia mkono. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nao maandiko yanasema hivi, tusonge mbele kidogo. Nataka nijaribu kusonga mbele kidogo kukuja mahali fulani, nataka kuonyesha kitu fulani. Nataka tukuje mstari wa 8. Okay, 7. Bali kinyume cha hayo, nalipoona ya kuwa nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa kama vile Petro alivyo, kama vile Petro ya waliotahiriwa. Hawa ni mitume wawili. Mtume mmoja amepewa injili ya watu wasiotahiriwa na mmoja amepewa injili ya watu ambao wamefanya nini? Wametahiriwa. Sasa anasema hivi, maana yeye aliyemwezesha Petro kuwa mtume wa waliotahiriwa ndiye aliyeniwezesha Mimi kwenda kwa mataifa, ambaye ni Yesu Kristo. Petro anatuambia mahali hapa, injili ambaye anaihubiri si yeye amejiita, yule mwenye alimuita Petro. Nakumbuka Petro aliitwa na Yesu Kristo wakati bado Kristo hajafanya nini? Hajasulubiwa. Paulo ameitwa na Yesu Kristo baada ya Yesu Kristo kufa, anamuita Paulo, anakutana na yeye katika njia ya kwenda Damascus, anamchagua awe mtume. Sasa Paulo anasema hivi ya kwamba mimi jinsi Petro alivyochaguliwa haina tofauti na mimi, kwa sababu na mimi niliitwa na huyo huyo. Na wewe pia kipawa ambacho Mungu ameweka juu yako, haijalishi Kristo alikuwa amekufa msalabani ama alikuwa hajafa msalabani, lakini yeye Kristo aliyemchagua mitume, yeye ndiye aliyekuchagua na wewe pia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia mstari wa 9 inasema hivi. Okay. Aliyemwezesha Petro kuwa mtume wa waliotahiriwa ndiye aliyeniwezesha mimi kwenda kwa mataifa. Tena walipokwisha kuijua ile neema waliopewa Yakobo na Kefa na Yohana. Walipokwisha kujua sifa ambao walipewa Yakobo ambaye ni mtume, Kefa ambaye ni nani? Kefa ni mtume ambaye anaitwa jina lake lingine Petro. Petro ndiye Kefa. Haleluya. Nataka unipate vizuri, sitaki uchanganyikiwe. Petro ndiye nani? Kefa pamoja na Yohana. Watu wangapi? Watatu, ambao wote walikuwa ni mitume. Walipojua ukweli ya kwamba Petro na Barnabas wamechaguliwa kwenda kwa mataifa, maandiko yanasema kwamba nao wakawapea mkono, wakawaombea nao waende waendelee na injili ya mataifa. Nimekuwa nikiweka msingi, ninaingia mahali. Kwa hivyo nakuja kupata kwamba kumbe watu wawili waliombewa kuenda pamoja. Miaka 10 ya nyuma wakaombewa na manabii, wakaachana miaka 10, baadaye wakakutana tena wakaombewa waendelee na safari yao ya kwenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia hapa mahali, kuja katika kitabu cha Matendo ya Mitume, kuna kitu nataka nikufunulie mahali hapa, na hakika utajua kwamba kweli Elima alikuwa mchawi mbaya. Nini kilitendeka miaka 10 ambayo waliachana? Tukuje mstari wa 4, 13 mstari wa 4. Basi watu hao,
Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume mstari wa 13, mlango wa 13 mstari wa 4. Basi watu hao kina nani? Watu hao kina nani?
Barnabas na
Yes, Barnabas and Paul ama Saul. Nikisema Saul ama Paul ni mmoja. Basi watu hao wakiisha kupelekwa na Roho Mtakatifu, hawaendi peke yao. Na nani? Na Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu, yes.
Wamejazwa na kupea ukubwa ili uelewe kile ambacho kinaenda kutokea mbele, ya kwamba wakatelemkia Seleukia, na kutoka huko wakasafiri baharini hata Kipro. Na walipokuwa katika Salami wakalihubiri neno la Bwana la Mungu katika masinagogi ya Wayahudi, nao walikuwa naye Yohana kuwa mtumishi wao. Walikuwa na nani?
Yohana.
Ushike hiyo pia. Walikuwa na mtu ambaye anaitwa Yohana, lakini Yohana hakuwa mtume. Yohana hakuwa nabii, alikuwa mtumishi wa mitume na manabii. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Amen.
Sasa tumepata watu wangapi?
Watu wanne.
Watu watatu ambao wanaenda kwa safari ya Injili. Huku kuna mitume wamejazwa na Roho Mtakatifu. Hawajitumi wenyewe, wameenda special kwa kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa angalia mstari wa 6. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo. Nimekuambia nani ako Pafo? Nani anaishi Pafo? Spirit ya nani? Ya Elima. Elima spirit yake inakaa Pafo. Sasa sikiza. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Hawa ni watu gani? Mitume wa Bwana. Wakiwa katika safari wanakutana na mtu mmoja anaitwa Bar-Yesu. Lakini Biblia inasema kwamba akiwa Bar-Yesu hivyo ni nabii, nabii mchawi, lakini kwa jina lake Bar-Yesu. Niliwafunza mahali hapa maana jina Bar-Yesu. Nikakwambia neno Bar kwa Kiarabu inaitwa bin. Ninaona katika wakale mahali hapa wakisema Arabu, inamaanisha mtu mtoto wa fulani. Haleluya. Kwa hivyo jina Bar-Yesu inamaanisha mwana wa fulani, mwana wa Yesu. Kwa hivyo kuna kimchawi mahali hapa kinakaa mahali panaitwa Pafo, lakini anakaa katika kiwango cha unabii. Yeye anaweza tabiri. Kama ni nabii wa mchawi anaweza tabiri. Kumbe hata wachawi wanaweza tabiri, wakakuona wewe, wakakuambia mambo ambayo yanatokea mbele yako. Sasa wakiwa hivyo, Biblia inasema kwamba jambo la kwanza, yeye ni Bar-Yesu, mwana wa Yesu, alafu ni nabii, alafu kutokuharibu sana ni Myahudi. Imagine mtu atoke Israeli saizi, na venye watu tunaogopa Israeli, tunasema tunajua kwamba Israeli ndio mahali ambapo Yesu Kristo wetu alizaliwa. Akuje ajiite, akakuja anajiita jina la Kiyahudi, alafu ameweka midevu vizuri namna hivi kama Wayahudi, afunge kilemba kama cha Kiyahudi, alafu anakuja na jina ambayo anasema kwamba mimi ni mwana wa Yesu, alafu baadaye anakuangalia hivi Paul, anakuambia mambo yako yote, anakuambia venye ulizaliwa, anakuambia mpaka leo, anakuambia mpaka, anakuambia hivi ya kwamba hata anakuambia chakula chenye ulikula jana, anakuambia kila kitu, utakosa kumwamini?
Amen.
Utamwamini. Lakini Biblia inasema hivi ya kwamba kumbe ni mchawi. Kuna uwezekano ukakutana na watu wanaoitwa Bar-Yesu, lakini ni wachawi. Licha ya kutoa unabii ni wachawi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hawa mitume wamejazwa na Roho Mtakatifu, wanafika Pafo. Haimaanishi ukijazwa na Roho Mtakatifu utakosa kukutana na manabii wa uongo, utakutana nao. Hata kama unanena katika ndimi, utanena katika ndimi na ukifungua macho utamwona nabii wa uongo mbele yako, hata kosa. Na wengine mtakula chakula pamoja nao, ukisema Bwana asifiwe, anakuambia ameni kabisa, na anakutolea ushuhuda, na anakuambia hata Mungu amenena na mimi kwa juu ya maisha yako, amesema hivi, akasema hivi, akasema. Na ukiangalia ni ukweli kabisa, mambo ambayo anakuambia ni ya ukweli mtupu, lakini ni Bar-Yesu, ni mchawi, lakini amejenga kanisa kubwa, watu wamejaa, watu wanatolewa unabii, wanafanyiwa nini, lakini yeye ni nani? Bar-Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haimaanishi wote wanaotoa unabii ni wana wa Mungu. Haimaanishi wote wanaofanya miujiza ni wana wa Mungu. Wengine ni Bar-Yesu, wamekaa katika kisiwa cha Pafo wakitumia spirit inayokaa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo guza mwenzako, mwambie kuwa makini.
Kuwa makini.
Guza mwenzako, guza yeye. Usiogope vitu zingine. Mimi nimekuambia hapa mahali mimi nafanyanga mambo ya kiroho.
Kuwa makini.
Inategemea na wewe.
Yes.
Kuna mtu ananiambia nikifikiria kitu nakumbukanga Boaz peke yake. Kuna mtu anasemanga kutii ni bora kuliko kufanya nini?
Kutoa.
Kutoa dhabihu. Tii. Nikwambia Guza mwenzako, mguze. Unaweza mguza hivi uone vitu zako zenye zinakusumbuanga zimeisha. Kumbe tayari Roho wa Bwana amekuja, amekaa hapa kwa mzee. Anasema na ngoja tu mtu mwenye atagusa mzee atapona magonjwa yake. Alafu nasema guza mwenzako, alafu Paulo amekaa sasa amesema hivi, amesema guza mwenzako, mwambie kwamba sio wote wanaotoa unabii ni manabii wa Mungu. Yeye amekaa tu, sio wote wanaotoa unabii ni manabii wa Mungu. Guza, usipoguza haujui ni nini Roho wa Bwana ana communicate mahali pale.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu anajengwa. Sasa tutaingia mahali. Biblia inasema hivi, mitume wamefanya nini? Wamejazwa na Roho Mtakatifu. Na mbali na kujazwa na Roho Mtakatifu, wamekutana na nani? Bar Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tusonge mbele. Anaitwa Bar Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Imagine Bar Yesu akona nani? Mfalme. Liwali ni mfalme, mtu mwenye nini? Akili, lakini ako chini ya Bar Yesu. Unaweza kuwa na akili mingi, lakini mchawi akakuweka chini, ukakaa katika kifungo chake. Haimaanishi kuwa na degree, kusoma kufika mahali fulani itakushinda itafanya ujinasue katika mikono za mchawi. Haiwezekani. Haleluya.
Yes.
Maandiko inasema hivi ya kwamba lakini huyu mtu liwali Sergio akiwa kule Pafo, kwa kisiwa ambacho Bar Yesu anakaa, yeye pia alikuwa anakaa na Bar Yesu, ijapokuwa ana akili mingi. Ninasema ya kwamba kukuwa na akili mingi za dunia hii hauwezi kukusaidia kujikomboa katika mikono za mfalme, katika mikono za Bar Yesu. Watu wengi wamesoma, watu wengi wamesoma mpaka ng'ambo, ni madaktari lakini wako chini ya Bar Yesu. Ni watu ni malecturer lakini wako chini ya Bar Yesu. Wanaweza onekana wamewandaa, wanaweza onekana wana magari, wanaweza onekana wana utajiri, lakini wana Bar Yesu ndani yao, amewakandamiza katika akili zao. Nasema namna gani? Ya kwamba kwa jina la Yesu Kristo ninamwombea mtoto wangu aliye mahali hapa, ya kwamba akili zako hazitatengwa na Bar Yesu. Haijalishi Bar Yesu wa kwenu ni nani, haijalishi anakaa kwa ploti ya mahali ambapo unakaa ama kwa boma lenu. Na mimi nasema namna gani? Uchawi wa Bar Yesu hautakukamata wewe, hautakushika wewe. Ulioshika nyumba yako uiachilie kuanzia leo, ulishika akili yako uiachilie kuanzia leo, ulishika watoto wako uachie kuanzia leo, uachie katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hivyo liwali Sergio alikuwa na akili mingi sana, lakini licha ya liwali kuwa na akili mingi, Biblia inasema hivi, alikuwa na nani? Alikuwa na Bar Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Ana akili, ana Bar Yesu, lakini akagundua kuna akili fulani sina. Kumbe akili ambayo inatakana mahali pale ni akili ya kutoka mbinguni, ni akili ya juu ya kuweza kufungua mtu kujiona katika mambo makubwa. Watu ambao wanaenda kanisani, wanaenda kutafuta msaada kanisani, wanaenda mbele ya Bwana, unapiga magoti mbele ya Bwana na unaangalia akili zako na vitu ambavyo uko nazo, hauwezi kutana na Bwana. Haleluya. Kwanza unafanya hivi, unatoa. Biblia inasema kwamba Yakobo akaambia watoto wake ya kwamba vueni vitu zenu za dhamana, toeni vitu zenu za dhamana. Mkiwa na ma earring zile za gold gold, toeni. Mpaka zile maushanga walikuwa wamejifunga kwa viuno, maushanga za magold magold, maushanga nzuri nzuri, zile za pesa mingi. Akawaambia toeni, yani toeni hizo vitu zinawafanya mnajiona so special mbele za Bwana. Toeni hizo vitu kwanza ndani ya mioyo zenu, ili mnapoenda mbele za Bwana unaenda ni kana kwamba haujasoma, lakini kumbe ni jitu limesoma sana, lina degree 3 ama 4, Unamwambia Bwana utajiri wangu ni bure, unamwambia Bwana pesa nilizo nazo ni bure, ya kwamba Bwana akili na hekima niliyo nayo ya dunia hii ni bure, nimekuja kukutafuta wewe, ya kwamba sina haja na mambo mengine. Najua liwali Sergio alikuwa na akili mingi, lakini alipogundua ya kwamba kuna watu wamekuja Pafo, akasema niitieni hao watu, kwa sababu kuna kitu nimesikia ndani yao na ni kitu ambacho nimekaa mahali hapa na Bar Yesu kwa miaka mingi sijaisikiliza, ya kwamba nasikia wanasema mambo tofauti, na mimi nakupa hekima ya mbinguni. Ninatangaza katika akili zako hekima ya mbinguni ikashuke. Mambo yako unapotaka kutatua, uyatatue na hekima ya mbinguni. Watakuweka katika vikao, lakini hekima ya Bwana iliyojaa kutoka mbinguni itajaa ndani yako, na wewe utawashinda. Hakuna swali watakuuliza la hekima ya ulimwengu huu ambayo itakushinda wewe, utawashinda kwa jina la Yesu Kristo. Wakibishana na wewe, watabishana na Bwana, kwa maana imeandikwa, vita si vyetu bali ni vya Bwana, kwa maana imeandikwa, na kila ulimi utakaoinuka kutuhukumu sisi utahukumu makosa. Wewe ni fimbo ya Bwana, wewe ni rungu ya Bwana, wewe ni shujaa wa Bwana, wewe ni jasusi wa Bwana, wewe ni askari wa Bwana. Kupitia kwako maandiko yanasema nini? Nitapasua pasua vipande mataifa, nitawapasua pasua waganga, nitawapasua pasua wachawi wanaokaa katika boma lenu, nitawapasua pasua kupitia kwako. Wanaokaa katika jamii yenu, nitawapasua pasua kupitia kwako. Kila madhabahu yao wanaotawala nayo katika nyumba yenu, wameteka watu wa kwenu akili, wameteka mzee wa akili, wameteka mama yako akili, wamekuteka wewe akili, wameteka kijiji kizima akili. Ninawakamata wote katika jina la Yesu Kristo. Ninaamurisha kuanzia leo hii ya kwamba moto wa Bwana ukashuke toka mahali hapa katika madhabahu ya Bwana. Ninatuma moto katika boma lenu, ninatuma moto katika jamii yenu, wote wachawi wa kwenu wateketee leo, wachomeke wote, wachomeke wote katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nao tusonge mbele. Biblia inasema hivi, yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la nani? La Mungu. Lakini Elima, sasa sikia, lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani.
Elima yule mchawi.
Huyo ni nani? Mchawi. Ako mbele ya watu wangapi? Kuna watu wa Mungu wamekuja pale wangapi? Watu watatu. Wa kwanza Barnabas, wa pili Paul, wa tatu John. Sasa John, Biblia inasema kwamba hao watu wamejazwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Wanaanza kuzungumza na Sergio, naye Elima anaanza kubishana nao. Biblia inasema kwamba akabishana nao. Ama nisome vizuri, soma mstari wa 9. Lakini Sauli ambaye ndiye mstari wa 7, mstari wa 8. Lakini Elima yule mchawi, maana ndilo jina lake, akashindana nao. Neno kushindana, kushindana haimaanishi watu kukimbizana mbio peke yake. Kama Elima alikuwa anashindana na kina Paul, basi walikuwa wanashindana mambo ya kiroho, kwa sababu hawa wamejazwa na Roho Mtakatifu. Kama wamejazwa na Roho Mtakatifu, naye ana roho wake aliyejazwa naye. Kwa hivyo walikuwa wanashindana, roho zinafanya nini? Zinashindana. Elima anatoa yake, Paulo anatoa yake, huyu anatoa yake, huyu anatoa yake, huyu anakuja anazunguka zunguka, labda ni mchawi, anakimbiza kimbiza kwa vitu, nao wanasimama wananena katika ndimi. Unanena katika ndimi, ukimaliza anakuambia wacha hizo ndimi zako hazijafanya kitu, anakuambia imeandikwa. Yaani mchawi ana quote verse, anakuambia imeandikwa hivi na hivi na hivi, wewe unasubaa bado umesubaa, naye mwingine anaamuka anasema nyamaza mchawi wewe, imeandikwa na, yaani wanabishana. Haleluya.
Na mchawi anapobishana na wewe, hata neno lenye anazungumza lote ni uchawi wa manuizo. Demo anakuambia hii bwana, habari yako ndugu yangu, nyumbani unakaa namna gani? Ukimjibu anakuroga. Unamjibu anakuroga. Unamsalimia na chakula akikupea chakula ukikula anakuroga. Chochote mchawi ukikanyaga kwa ukikaa kwa kiti ukiondoka ukienda anakuja kuroga kiti. Hiyo ndio kazi ya mchawi. Kama haujaelewa anza kunipata leo. Anatafuta kila kitu ni opportunity kwake. Nyinyi ndio hamjui kunenea vitu zenu. Mnaingia tu kwa gari unakaa, ukimaliza mtu kwa sababu umekalia nyuma, mtu akimaliza akisonga mbele, akitoka akienda pia unakimbia unakuja unakaa mahali hapo bila kujiuliza ni spirit gani ameacha mahali pale. Unanipata vizuri? Ndio unaona mtu alikuwa mtu mzuri, anaamuka anaanza kuwa ni mama mzuri, ameanza kuwa msharati. Alikuja waliacha spirit ya usharati kwa kiti, ukakimbia ukakaa mahali pale, unatoka pale umekuwa msharati. Anatoka pale mzee, si ulikuwa mtu mzuri na uongo umetoka, mzee amekuwa muongo. Alikaa mahali. Ujifunze kunena kwa vitu, kunenea vitu. Hawa watu wanajua, wanashikanga vitu. Anakimbia kwa gari asubuhi tu, anakuwa wa kwanza, ataenda town. Na kumbe si town, kazi yake ni kukaa mtu akitoka anatoka. Ninainenea hii, ninainenea hii, atakayekaa namna hii, atakayekaa hapa atakuwa hivi. Atakayekuja namba 5, atakayekaa kwa hii kiti atakuwa namna hivi. Mwenye atakaye kwa hii, atakaye kwa namba 6 wa hii kiti, atakaye mahali pale kukaa mahali hapa hata faulu katika wewe unatoka tu wewe ndio namba 6 unakaa. Na kiburi. Mnaangalia simu, chatting, Facebook, kila kitu. Jifunze kunenea vitu. Na bila acha niwapee roho nyingine, mtasema apostle umetupeleka sana. Hata hii vyakula ambazo hata nikija kwako ukiniombea huwa nafurahia saa zingine Paul. Hata ukienda kwa Paul ukimwombea unaomba na yeye anaomba. Jifunze na wewe pia kuomba. Hata chakula mwenyeji akikupea chakula unless haujamjua, kama humjui vizuri akipea chakula kula, akiomba na wewe jiombee moyo moyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Niliwahi waambia siku moja mahali hapa na kwamba niliwahi tegwa na mtu ambaye ni wa ukoo wangu karibu sana kupita kiasi, na nikalemewa Eldoret mpaka nikarudi nyumbani, nikakaa kule miezi 6, nikawa mtu ambaye siwezi hata kujilisha. Watu wakawa wananiona kama kituko katika kijiji. Nikachukua baiskeli, nikaomba mtu baiskeli ya bodaboda, nianze kufanya bodaboda. Kwanza nikaanza namna gani? Kwanza nikaanza kupika samosa. Naye mahali penye ningeuza samosa ni kwa bar na kwa mahali wanauza chang'aa na busa. Na nikiingia pale, nikiingia kwa bar hivi, nilikuwa napata baba yangu mzazi yuko pale kwa bar. Sasa nachomoka tena mkebe yangu natoroka. Umepata baba, utauza hapo tena samosa. Ninaingia mahali kuna chang'aa, napata ndugu kangu kenye kaninifuata mara mbili, nako kako kule kamelewa kulewa. Tena natoroka. Naingia video, nakaa pale, ninakaa, mtu anakuja ananiambia kwamba ulipe ama utoke. Ninatoka. Nilipohangaika namna hivyo, nikasema nifanye boda boda. Nikaomba mtu baiskeli. Sasa njia ambayo naomba tu mimi ninakaa center kwetu, hapo ndo tumenunua shamba, tumejenga hapo. Sasa sikai reserve nyumbani kwetu. Sasa tu hapo ni center, hapo ndio pia mimi nategea boda boda nibebe watu mpaka reserve kwetu, huko ndio hiyo route ndio napeleka watu. Watu wenye wako pale wote wanajua kwamba niliwahi kuwa na crusade nyumbani. Wanajua kwamba huyu ni mhubiri na aliwahi kuwa nafasi fulani. Sasa mtu ukimwambia mtu, unaenda nikupeleke, anasema wacha kunienjoy wewe. Wacha kunienjoy. Sipendi mtu. Nikiomba mtu, naona mkienda mkipata kibarua ya kulima, mniambie na mimi tuwe na nyinyi. Wanasema wewe acha kutuenjoy. Sasa unakufa njaa. Hakuna mtu anakusaidia, hauwezi waomba, wanaamini kwamba uko nazo. Hauwezi kupea kibarua, wanaamini kwamba unawadanganya.
Nikifanya kwa sambusa ni ajabu. Siku moja nilikuwa natembea, mvua ilikuwa imekuja kabisa. Roho wa Bwana akaninenea, haijalishi umefungwa na gani, Mungu ni mzuri, atakunenea tu. Haleluya! Katika jina la Yesu Kristo ninatangaza kwamba yeyote ambaye alifungwa katika njia yoyote mahali hapa, ya kwamba ibada ya leo isiishe kabla Roho wa Bwana hajakupea suluhisho katika maisha yako, ya kwamba suluhisho lako lije leo, ya kwamba suluhisho la magonjwa yako lije leo, ya kwamba suluhisho ya taabu zako lije leo, ya kwamba suluhisho ya matatizo ulio nayo ije leo katika jina la Yesu Kristo. Nikiwa sasa nakimbia kimbia, Roho Bwana akaniambia, sikiza, fulani na fulani ndio wamefanya hii mambo. Enda sokoni chukua. Nilikuwa na shilingi ngapi? Nilikuwa na kitu kama nilikuwa sasa nimeacha bodaboda tena nimerudi kwa samosa, kwa sababu afadhali hiyo unauza. So nilikuwa nimeuza samosa na nilikuwa na 500 and something. So kwa hizo pesa nikitoa kama 200 ninunue kaunga tukule, nabaki na 300. Alafu tena Roho Bwana akaniambia kwa hiyo 300 nichukue ninunue. Huyo mtu alikuwa anapenda samaki sana, hizi samaki zinakuanga zimepasuliwa hivi. Nunua hiyo, ununue mafuta, ununue vitunguu, ununue kila kitu, umpelekee jioni hii. Sasa nilipoenda kununua hiyo vitu nikapata 300 yote inaishia hapo. Nikanunua yote, nikaweka karatasi, nikasema Roho umesema, acha nikikufa nikufe kwa mikono yako. Wakati mwingine ni vizuri kutii sauti ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nikaomba baiskeli, mvua inakuja jioni, nikakimbia nikaenda nikapisha. Umekuja, nimekuja, nimeona nikuletee hii. Lakini kabla sijaleta akaniambia unene. Nikaomba nikaambia Bwana, najua ya kwamba maisha yangu ilifungwa. Mimi haya maisha ambayo ninakaa si maisha yangu. Mimi si mtu wa kuuza samosa, mimi si mtu wa kufanya bodaboda, mimi si mtu wa kulimia watu. Mimi ni mbarikiwa wako na ninajua kwamba mimi ni askari wa kazi yako. Baba yangu, hii chakula ninapoipeleka, atakapofunua kinywa akiila hii chakula na vitu zote ambazo alitamka kwangu na uchawi wote uishe.
Katika jina la
Nikapeleka, nikarudi kwangu nikakaa. Ndoo ya samosa haina kitu, nimeweka kando. Kesho yake ilikuwa asubuhi Jumapili, tuende kanisani. Nilikuwa nimekaa, nikirudi kwangu jioni, mke wangu ananiambia fulani amenitumia pesa, sitaki pia kumtaja. Ameuza ng'ombe na amenitumia pesa, amesema kwa hii pesa chukua hii kidogo, enda town tafuta kazi na hii si tukule kule mahali hapa. Hivyo ndio niliondoka nikikuja mjini tena, na Mungu akanisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu ana njia zake za kukufungua. Leo hii haungekuwa unahubiriwa hapa na mtu kama anaitwa Sami. Ungekuwa ulimsikia tu kama Mungu angenisaidia labda, lakini ilikuwa imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Anayekupiga anapiga hatima yako ya kesho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna leo watu wanapigwa si kwa sababu ya hao, wanapigwa kwa sababu ya watoto wao. Wanapigwa kwa sababu hawafai kuzaa watoto fulani ambao watazaa wajukuu ambao watasaidia katika nchi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini acha tusonge mbele tuone kwamba Biblia inasema nini. Sasa inasema kwa mstari wa 8 ya kwamba Petro, ya kwamba Paul na Barnabas wanafanya nini? Wanabishana na mchawi. Ina maana kwamba hawa wanakanusha mchawi anawaroga. Sema kuanzia leo, nakanusha kila maneno yaliyonenwa katika maisha yangu nikiwa nimezaliwa ama kama sijazaliwa, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Now mstari wa 9, nataka kwenda haraka kidogo, naona masaa yangu inakataa. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho. Nani? Ukiona mahali panasema lakini, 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 ina maana kuna kitu kinaseparatiwa, Kitu kinawekwa kando kingine.
Mm.
Fulani akafanya hivi, lakini fulani akafanya hivi. Sio kama unanipata vizuri? Unanipata vizuri? Fulani akasema hivi, lakini fulani akasema hivi. Ina maana kulikuwa na vitu mbili tofauti. Sasa inaposema lakini Paulo, kumbuka walienda wangapi? Watatu. Wakiwa watatu, katikati ya watatu, lakini Paulo akiwa amejazwa na Roho Mtakatifu. Ina maana wengine hawakufanya kile Paulo alikuwa anafanya, ijapokuwa walikuwa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka unipate. Sasa inasema hivi, sio kama unanipata vizuri, natamani sana upate huu ujumbe kwa sababu naona ni mrefu, lakini nataka kuanza kurukaruka. Inasema hivi, lakini Paulo akiwa amejazwa na Roho Mtakatifu, akiwa amejaa Roho Mtakatifu, akamkazia macho akasema, ewe mwenye kujaa hila. Jambo la kwanza Paulo aliona ndani ya nani?
Elima.
Ya Elima ni nani? Hila.
Hila.
Hila ni nini? Hila ni nini?
Uovu.
Hila ni njama inayoenda kinyume na mambo ambayo uko nayo. Sema kwamba wakapanga hila, wakapanga njama, lakini njama mbaya. Mtu akiwa na hila atatembea na wewe, chochote chenye anakupea kina mambo. Mtu wa hila hata akikusalimia namna hivi, hiyo salamu imebeba kitu, si salamu ya kawaida. Mtu wa hila hata akikupea pesa, hiyo pesa ina kitu. Mtu wa hila akikuongelesha, shuku kuongea kwake. Mtu wa hila hata swali akikuuliza lina mtego ndani yake. Mtu wa hila ana mambo ya kusababisha mabaya katika maisha yako kila wakati. Chochote atakachokufanyia unaweza furahi leo, lakini kwa sababu ilikuwa ni hila, kesho utaanza kulia. Mtu wa hila anaweza kuambia jambo ukafurahia, kesho utakapoamka ukashangaa ilikuwa ni tanzi aliyokuwekea. Mtu wa hila ataweza kuongelesha juu ya nyumba yako na kumbe anataka nyumba yako ivunjike. Kwa hivyo Elima, kitu cha kwanza, mtu ambaye ana spirit ya Elima, kitu cha kwanza, utajuaje mtu ambaye anatawaliwa na spirit ya Elima? Jambo la kwanza, ana hila. Hawezi kutakia mambo mazuri katika maisha yako. Hata akicheka na wewe anatamani ufe kesho. Akikuja katika ndoa yako anatamani ndoa yako muachane. Akikuja katika biashara zako anataka biashara zako zianguke. Akikuja mahali mnasoma anatamani kesho ushindwe fees ukose kusoma. Watu wa hila ni watu ambao wana roho ya Elima. Sio kama unanipata? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi natamani huu ujumbe ni ufunze wote uishe. Na ningetamani sana ingekuwa ni kitu kama semina sio ibada, ni upeleke pole pole mpaka nikufunze kitu. Lakini kwa sababu nataka nimalize inanibidi nikimbie kimbie. Lakini siku moja nitaipata mahali, nitaifunza mahali. Anasema hivi, akisema lakini Saulo akiwa amejaa akamwambia, akasema nini? Akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote.
Mwana wa Ibilisi.
Tena akafuata mwana wa nani? Wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyooka. Mimi naona sijui niachie hapo kwa sababu huu ujumbe bado umebaki kama kiasi hiyo tena. Lakini anasema kwamba kitu cha uachi ni kufanya nini? Kupotosha njia za Bwana ambazo zimefanya nini? Zimenyooka. Njia ambazo zimenyooka ni hivi: ulipozaliwa kuna mambo ambayo ulipangiwa. Ulipangiwa kukua hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo mtu wa spirit ya Elima akija kwako atalazimisha kupotosha njia zako. Atafanya usifike mahali penye Bwana alitaka ufike. Ulikuwa mwalimu, atakulazimisha ufanye kazi ya kuchoma makaa. Ulikuwa lecturer, atakulazimisha utafute kazi ya kufagia mahali. Ulikuwa mhubiri, atakulazimisha uanze kuchimbia watu choo. Spirit Elima hupotosha Onekana. Spirit ya Elima kazi yake ni kuhakikisha wewe ambaye ni asili yako isionekane nje, usitambulike wewe ni wa aina gani, ukae na kivuli cha unyonge kila wakati. Hiyo ndio spirit ya Elima. Hiyo ndio maana ya kupotosha njia. Sasa je, imewahi potosha njia ya mtu? Nataka tuone na wewe, nataka nimalize. Kuja katika kitabu cha Matendo ya Mitume 15. Tuone jinsi ilivyopotosha watu. 15:36 inasema hivi. Kumbuka nilikuambia baada ya miaka 10 Paulo walikuwa wamefanya nini? Wametengana na Barnabas. Sasa nataka ujue ni nini kilifanya wakatengana. Walikuwa wangapi kwa mganga? Watatu. Wakiwa watatu namna hivyo, sikiza, baada ya kutoka kule nini kilitendeka? Kwanza nikikurudisha tu pale, wacha nikusomee tu huu mstari. Najaribu kuenda tu haraka. Mstari wa 13 katika Matendo ya Mitume 13:13. Kisha Paulo na wenziwe wakang'oa nanga wakasafiri, lakini washakemeana na nani? Na Elima, si ndio? Nataka unipate. Wamekutana na Elima. Nilitamani sana nisisitize hapa mahali, lakini muda unakataa. Wakasafiri kutoka Pafo, mahali ambapo nani anakaa? Elima. Kuna mambo ambayo utaisoma baada ya Paulo kumkemea Elima, Elima akawa kipofu. Ina maana kwamba Paulo walikuwa na kina Barnabas, lakini yeye akamkemea Elima, Elima akawa kipofu. Kwa hivyo walipotoka Pafo wakafika Perge katika Pamfilia, Yohana akawaacha akarejea wapi? Yerusalemu. Kama unaweza andika, unaweza andika pia Yohana aliwaacha kina Paulo, kama unaweza andika. Sasa 15 inasema hivi, 36, baada ya siku kadhaa wa kadhaa, hawa wakishamaliza hizi shughuli zote, wameenda Pafo, wameenda wapi, wameenda Pamfilia, wamefanya nini, wamefanya nini, wamekutana na Elima. Baada ya kukutana na Elima wakiwa Pamfilia, baadaye huyu Yohana akawaacha akarudi wapi? Yerusalemu. Kumbuka walikuwa na safari ya kwenda kuhubiri mahali kwingine, lakini Yohana alikuwa mjakazi wao, alikuwa mtumishi wao. Ina maana kwamba walimhitaji, lakini wakiwa bado wanamhitaji, Yohana akawakataa. Nini kimetendeka? Ndio mmeachana na mchawi. Baada ya kuachana na mchawi, mwingine anasema siendelei na safari, lakini alikuwa na watumishi wa Bwana. Alafu unaniambia ni mambo yalikuwa ya kawaida. Walitoka mbali kote, walipofika mbele, huyu ni mtumishi. Si angalau angekuwa ni Paulo amesema nimechoka, angalau angekuwa ni Barnaba aseme nimechoka, lakini huyu ni mtumishi wao ambaye anawasaidia, lakini anasema nyinyi endeni peke yenu, mimi narudi. Nini kimekuingia? Amekutana na nani? Elima. Sasa sikiza mbele, ndio ujue kwamba Elima, roho ya Elima inaweza waroga hata watumishi wa Bwana. Baada ya siku kadhaa wa kadha, Paulo akamwambia Barnaba, haya mrejee sasa, turejee sasa tukawaangalie hao ndugu katika kila kijiji. Haleluya. Akamwambia turejee sasa katika kila kijiji tulipohubiri neno la Bwana na tuone watu wa hali gani. Barnaba akaazimu kumchukua Yohana aliyeitwa Marko pamoja naye. Barnaba akaazimu kumchukua nani? Yohana. Yohana ambaye alifanya nini?
Aliwaacha wakati walikuwa kule. Yohana aliwaacha baada ya kuwa amerogwa na nani? Na Elima. Sasa kuna watu wawili hapa wakiwa katika safari ya kuendelea, waliombewa wasiwahi fanya nini? Achana. Lakini baada ya kuachana na mchawi, Yohana akawatoroka hao, wakarudi mbele. Waliporudi mbele, Paulo akasema turudi nyuma, tuanzie mahali tulikuwa, tuanze kuuliza uliza ushuhuda, tuone hao watu ambao tuliwahubiria walifanya namna gani. Mstari wa 37 unasema nini? Barnaba akaazimu kumchukua Yohana aliyeitwa Marko pamoja naye. Yeye akarudi kwa yule aliyerogwa. Kumbuka wakiwa watatu, mmoja tu ndiye alikuwa anaongea, alikuwa na ushawishi wa kumkabili mchawi. Ina maana wengine wawili walikuwa wamerogwa, walishindwa kuongea na mchawi. Mchawi anaweza kuroga mpaka maneno ikatae kutoka katika kinywa chako, anaweza kuteka nyara neno likatae kutoka katika kinywa chako. Kwa hivyo wawili wamerogwa, hawajaongea na mchawi mpaka mmoja ametoroka. Hao waliporudi wakitaka kuanza kuzungumza, turudi nyuma tuanze kuangalia watu ambao tulikuwa tumewahubiria. Huyu Barnaba ambaye alirogwa kitambo na ni mtumishi wa Bwana akakumbuka mwenzake ambaye walirogwa pamoja na yeye, hata kama alitoroka, akasema tumrudie yeye, tuende pamoja na yeye. Paulo akasema hivi 39 na 8, bali Paulo hakuona vyema kumchukua huyo aliyewaacha huko Pamfilia asiende nao kazini. Basi palitokea mashindano. Kwa Elima kulitokea nini? Mashindano. Nikakwambia mashindano haikuwa maneno matupu. Pia katika Paulo na Barnaba kulitokea nini? Mashindano. Mtume na mtume, nabii na nabii wakaanza kugombana baada ya kuachana nani? Na Elima. Spirit ya Elima ikiingia hata katikati ya wachungaji watakosana. Katika nyumba mnaweza kaa pamoja, spirit ya Elima ikiingia mnakosana. Ndugu na dada, dada na dada, ndugu na ndugu wanakosana kwa sababu ya spirit ya Elima ikiingia. Unashangaa ni nini kimetendeka, kumbe spirit ya Elima imeingia, watu wanakataa kuelewana. Ikiwa mitume, mtu anasema apostoli, hapana, mitume hawezi rogwa. Kwa nini hawakupendana kabla ya kukutana na Elima? Haleluya! Kwa nini nakuambia haya maneno? Ili ukuwe makini ya kwamba Roho wa Bwana akusaidie kupishana na hii spirit ambayo inaweza kufuata. Hiyo spirit haiwezi ogopa hata kama umekuja kanisani, hata kama unaenda katika ndimi, hiyo spirit ya Elima itakufuata. Haleluya. Sitaki kuenda ndani sana kwa sababu naona muda unakataa. Lakini mtoto wangu, kile nikwambiacho ni hiki, ya kwamba spirit ya Elima inawafuata watu mahali popote waliko, haijalishi wako wapi. Nataka usimame kwa miguu yako katika